الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته، إنه فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, moja katika mambo muhimu ambayo tunapaswa kuhusiana namna gani tunaweza kudhibiti neema za Allah alizotujalia zisituondoke, kuitazama Qur'ani kwa umakini mkubwa sana na maisha walioishi mitume kwa wanadamu hapa ulimwenguni, utagundua ya kwamba mwanadamu ni kiumbe ambaye anapenda sana kuwa na wingi wa neema na hapendi kuziondosha au kumpa mwingine au yeye kuondokewa. Hilo jambo kwake inakuwa ni gumu sana. Kadhalika hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika mafunzo aliyotufundisha tuombe, Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika. E Allah tabaraka wa taala, nakuomba unikinge na unihifadhi na kuondokewa na neema ambayo umenineemesha. Ndugu zangu, tuna neema nyingi sana katika dunia tuliyokuwa nayo. Neema kubwa kuliko zote neema tukufu ya Uislamu. Neema kubwa kuliko zote ni neema ya kuwa na mazingira sahihi ya kutekeleza huu Uislamu. Hakuna maslahi yoyote kwa mwanadamu duniani kuishi kwa hali atakayekuwa nayo, lakini akaishi nje ya ridhaa ya Mola na akaondoka katika mazingira hayo. Hiyo ni hatari kubwa, ana nakama kubwa katika ulimwengu, lakini nakama kubwa isiyomithilika katika maisha yajayo siku ya Kiyama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo leo tutazungumzia miongoni mwa sababu ambazo sisi tukizifanya au tunazo yatupasa kuondoka nazo, tusiwe nazo ili neema idumu. Na tukifanya hizo manake neema inaondoka. Ndugu zangu, Qur'an ni kitabu chetu. Nahnu namliku ma la yamliku ghairuna. Sisi wanadamu hasa Waislamu tunamiliki neema ambayo wenzetu wamiliki. Namliku al-Qur'an al-Karim, tunaimiliki Qur'an, kitabu cha Allah kwetu sisi. Fi hidayatu linnas, kitabu cha Qur'ani ndani yake kuna mwongozo kamili katika maisha ya mwanadamu. Sifa ya Qur'ani ni shifau wa rahma, ni kitabu ambacho kinatibu matatizo ambayo waja wanayo, lakini kina protect usifikwe na matatizo. Hiyo ndo Qur'ani. Akasema Allah, liyahlika man halaka an bayina wa yahya man hayya an bayina. Kwa Qur'ani hii ambayo umetumwa nyinyi mitume, pelekeni viumbe mwongozo huu. Madhumuni atakayeweza kuangamia aangamie akijua mimi naangamia, asiangamie hajijui, ajui kwa mimi naangamia kwa sababu nimekataa mwenyewe na hoja hii hapa hii. Na anayeongoka ajue mimi naongoka kwa sababu hoja hii hapa hii. Liyahlika man halaka an bayina wa yahya man hayya an bayina. Idhan min asbabi zawali neema, miongoni mwa sababu za sisi kuondokwa na neema, kufranu neema, ni sisi kuzikanusha neema za Allah tabaraka wa taala. Manake ni kinyume na kuzishukuru. Allah ametupa neema, hatuzishukuru neema hizo, bali sisi tunazikufuru. Allah amekuruzuku neema ya Uislamu. Muislamu kwa kiasi gani neema hiyo unaishukuru neema hii? Kwa kiasi gani umeipa thamani neema hii? Allah amekuruzuku afya ya kutekeleza neema hii, kwa kiasi gani neema hiyo unaishukuru? Allah amekuruzuku wewe kuwa na mali, kwa kiasi gani neema hiyo unaitumia katika kuprotect neema hii, neema ya Uislamu? Bali sie tunatumia afya zetu, natumia mali zetu dhidi ya Uislamu wetu. Tutarajia nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Qala ta'ala, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Mbuka Mola mtukufu ametangaza, kama mtashukuru neema zangu basi nitakuzidishieni. Tazameni ndugu watukufu wa Islamu, neema ya Allah kuishukuru unapata ziada ya hapo ulipo, unakwenda zaidi. Na kama utakufuru, Allah anasema inna adhabi la shadidi, kwani adhabu yangu mimi ni kali sana. Mufassir Ibn Kathir anasema miongoni mwa adhabu ambazo mimi na tutapewa baada ya kuzikufuru neema za Allah tabaraka wa taala ni wewe kuondoshewa neema hiyo ukawa huna. Naomba kila mmoja jitathmini Uislamu wake aliyokuwa nao, kadiri akienda mbele Uislamu unaondoka, unampuruchuka au unazidi kuimarika. Neema ya imani ambayo Allah amempa kumwamini yeye, kadiri siku zikienda mbele, vipi imani yake inaendelea kukuzika au inapungua? Atazame yaliyomzunguka na anayafanya, yanakuza imani, yanapunguza imani. Ewe mja, hii dunia ni pahala padogo sana, tupo kwa muda mfupi sana, hatukuletwa ila tumeletwa tumtumikie Mola mtukufu Allah tabaraka wa taala. Kinyume chake ni kufru. Alam tara ila alladhina badalu ni'mata Allahi kufran wa ahallu qauman dara albawar jahannam yaslawna fabisa alqarar. Umeona wale ambao wamebadili neema ya Allah kuwa ni ukafiri, wamekufuru maskini ya Mungu, na watu wao wakawatia katika jumba la maangamivu. Hakuna mbadala. Hawa makazi yao mwisho wao ni mbaya, na wataingia katika moto wa Jahannam, na ni makazi mabaya sana mtu kurejea katika maeneo hayo. Wanayadhu billahi min dhalik. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Islamu, sababu miongoni mwa sababu za kuondoka sisi na neema ni kufranu neema, sisi kukanusha na kuzipinga neema ambayo Mungu amekuruzuku amekupa, alafu neema hiyo usishukurie, badala yake wewe ukaikufuru, huna habari nayo, huijali, huithamini, wala haikutesi. Ndugu yangu, ukijiona wewe una wakati mgumu sana, kuna mwenzio na wakati mgumu kuliko wewe, tafadhali usije ukafika pahala ukajiona kwa hivyo ulivyo ukamdharau mwingine aliyekuwa chini yako, ni kosa kubwa. Lakini jambo la pili ambalo linapelekea sisi kuondoshewa neema, ihtikaru an-neema, kuzidharau neema. Mungu amekupa kitu kakidharau, ukaona ah, mbona kitu imekuwaje? Wakati mwingine mwenzio hana hicho, lakini wewe ukakipuuza kidharau. Usifanye hivyo.
Ndugu zangu watukufu Waislamu, tuna mifano mingi sana ndani ya Qur'ani juu ya kadhia hii ya sisi namna gani neema Allah uliyokuwa nayo anaweza akakuondoshea baada ya wewe kudharau kile ambacho Allah amekupa kwa kidharau. Wama qissatu bani Israila ankum bibaid. Ndugu zangu, durusu tunazozipata kwenye Qur'ani kuhusiana na Bani Israil haziko mbali na sisi, tunatambua vizuri sana. Kumbukeni Bani Israil waliposema kumwambia Musa, wa idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ardu min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa basaliha qal atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Bani Israil, Allah aliwaruzuku neema, tena neema itokaye peponi, asali na nyama aina ya ndege, nyama kutokana na ndege kutoka peponi wanapewa manna na salwa. Wao wakafika pahala wanamwambia Musa, sisi hatuwezi kustahimili kula chakula cha aina moja siku zote, hatuwezi. Muombe Mola wako atutolee neema nyingine ukiacha hii katika vile vinavyomea katika ardhi. Wakataja. Nabii Musa akawashangaa sana. Hivyo nyie mna khiari kuchukua kitu duni mkaacha cha thamani zaidi. Ihbitu Misra, tokeni hapa mlipo, nendeni katika nchi nyingine. Ihbitu Misra fa inna lakum ma sa'altum, huko mnakwenda mtapata mnachokitaka. Wa duribat alayhim dhilla wal maskana wa ba'u bighadabin min Allah, huko walikwenda sasa yakawa mambo tofauti, idhilali, unyonge ukawaandama, wakateswa, wakadhalilishwa, wakauliwa sana, hakuna maisha tena huko kuliko walikokuwepo huko. Hali hiyo ilipelekea kwa sababu wao wamedharau neema ambayo Allah amewapa kwa jeuri, wanataka zaidi kuliko hapo, hawataki kumshukuru Mola kwa ile neema, bali wameidharau. Wakaambia tokeni nendeni katika nchi, wakaondoka kwenda huko katika nchi ardhi ya Misri, huko wakapata mazingira magumu zaidi, idhlali, unyonge ukaandama huko. Hayo ni kwa sababu wenyewe wamedharau neema ya Allah ambayo Allah amewaruzuku wao, wao wakaidharau. Jamani, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufunza, ukitaka wewe daima uwe na shukurani kwa Mola wako, fandhur ila man la tanzur ila man fawqakum wanzur ila man huwa asfalakum, usiangalie aliyekuwa juu yako, mwangalie aliyekuwa chini yako. Fa inna dhalika ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaykum, mkifanya hivyo hali hiyo itapelekea nyinyi msidharau neema za Mola wenu kwenu nyinyi. Kama wewe unajihisi umekosa kipando, kuna mwingine anasikitika amekosa miguu miwili ambayo wewe unayo unakwenda kwa miguu miwili. Kama wewe unasikitika una mazingira magumu, maisha magumu, na miguu miwili nayo unakwenda nayo, kuna mwenzako yuko ndani ya kifungo anatamani haya maisha magumu uliokuwa nayo yeye atoke nje awe free. Kadiri wewe unavyojiona basi mwenzio kuna zaidi. Lidhalika anatuambia Mtume, mwangalie aliyekuwa chini yako utamshukuru Mola wako, ukimwangalia aliyekuwa juu yako utamkufuru Mola wako. Ili usimkufuru Mola wako, umshukuru Mola wako, basi daima mwangalie aliyekuwa chini yako, usimtazame aliyekuwa juu yako. Aqulu ma tasma'un ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah subhana man ba'atha Muhammadan bikitabin kashamsi fi duhaha وبسنتي كالقمر إذا تلاها، ومن تبعهما صار في ضوء النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته. إن شئتم اقرأوا قول الله تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Ndugu zangu watukufu waumini, al-amru thalith wa huwa nakhtim bihi khutbatana. Jambo la tatu min asbabi zawali neema, ambalo ni miongoni mwa sababu za neema sisi kuondoshwa nayo, alkibru walghururu, ni mimi na wewe kuwa na kibri na dharau na kujiona kwa neema ambayo Mungu amekupa dhidi ya mwingine katika dunia tulikuwa nayo. Sawa ikiwa neema hii Allah amekuruzuku neematul mali, neematul ilmi, neematul jaha wal mansibi, au Allah amekuruzuku neema ya cheo, hadhi, afya, una ilmu na mfano wake, halafu kwa neema hizi ukashindwa kuwa mutawadhi, badala yake ukatengeneza mazingira ya kujiona na kiburi. Hatari! Haya mambo yametuandama sana leo. Baraka ya elimu hatuioni, baraka ya mali hatuioni, baraka ya neema ya cheo cha mtu hatuoni. Miongoni mwa sababu ni mtu kwenye cheo kile au neema ile ambayo Allah amempa amekuwa na kiburi, si mutawadhi, kaona yeye ndo yeye, wengine wote hawana thamani. Allah amekupa neema, basi neema hiyo ishukurie neema hiyo ndugu yangu. Hadha min fadli rabbi liyabluwani ashkuru am akfur, nifanye ndivyo au nikufuru kwa neema hii? Kazi unayo wewe ndugu yangu. Qisatu Qarun fi al-Quran shahidun ala hadha, kisa cha Qarun ambacho Allah ametuambia ndani ya Qurani ni ushahidi tosha sisi kuweza kujielewa na kukaa sawa, kukimbia ni sababu hii miongoni mwa sababu mbaya sana ambazo zinaondosha neema ambayo Allah amekuruzuku ametupa. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim, Qarun alikuwa ni katika jamii ya watu wa Musa, fabagha alaihim, akawadhulumu, fanya uasi mkubwa. Wa atainahu min alkunuz ma inna mafatihahu latanu bilusbati lilquwa, tulimpa mali nyingi sana kiasi ambacho wingi wa mali hazina yake store, hizo funguo za kuhifadhi mali hiyo watu 10 hawawezi kubeba funguo hizo. Idh qala qaumuhu la tafrah, ewe Karuna, walimwambia watu wake wakimuonya, usijione usijivune, inna Allah la yuhibbu alfarihina, Allah hawapendi watu wanaojiona. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, neema hiyo kwanza tafuta akhira yako. Kun mutawadhia, itumie katika hali iliyokuwa sahihi, usimkufuru Mola. Nini alisema Karun? Qal innama utituhu ala ilmin indi, mnaniambia nini nyie? Hii nimepata kwa ujuzi wangu mwenyewe. Karun anajibu maneno hayo, ananasihiwa na saa nzuri, lakini anatoa maneno ya ufedhuli mkubwa sana. Awalam ya'lam anna Allah qad ahlaka min qablihi man huwa ashaddu minhu quwwa wa aktharu jam'a. Huyo Karun hasomi historia. Ikra'u tarikh, someni jamani historia. Wadhakirum bi ayami la, wakumbushe viumbe ayami la, masiku ambayo Allah amewaangamiza watu katika ulimwengu kihistoria. Msomeni. Huyo Karun haoni, hatambui kwamba Mola mtukufu ameshawaangamiza kabla yake watu ambao walikuwa na nguvu kuliko yeye, Wana kundi kubwa na askari kuliko yeye, lakini Allah amewaangamiza. Hajifunzi. Jeuri ya nini? Una jeuri kwa sababu una mali nyingi, una kundi la watu na askari wengi, ndio ukajivuna kwa ajili hiyo. Karuna haoni kwamba kuna watu walikuwa na mali, wana uwezo mkubwa, wana jeshi, tena jeshi jarar, lakini wameangamizwa katika ardhi, ulimwengu huu. Haoni, hajifunzi. Fakharaja ala qaumi fi zinati, bado Karun jeuri kubwa, katoka na wapambe wake na mavazi ya jeuri na fahari kubwa, akijiona katika dunia hii. Wakatokezea baadhi ya watu wakaidmaya, wakatamani nao wapate mali kama ya Karuna. Wengine wakasema huu ni mtihani huu. Na baadaye watu wakaona mtihani waliuona kweli ni mtihani mkubwa sana. Waliotamani wakaanza kujilaumu baada ya tukio. Allah anasemaje? Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha. Muislamu zingatie kipande hichi. Tukamzamisha, khasafna bihi, tukazamisha yeye Karun, wa bidarihi, na mali yake Karun. Wapi? Ardhini. Ardhi imefunguka. Nani kaifungua? Si askari wake. Haona uwezo huo. Walilahi junudu samawati wal ard, walifungua ardhi yeye na mali yake wote wakazama. Allah hahitaji mali yake yeye. Karuna ni wa Mungu na mali ni yake Allah, kampa yeye, ni wakala tu katika ulimwengu. Wa anfiku mimma ja'alakum Allahu mustakhlifina fi, toweni hiyo mali ambayo Allah nyinyi mmekuwa ni mawakala tu, si yenu. Wewe ni wangu, mali yangu mimi, umepewa wewe kwa muda, itumie vizuri. Akaangamizwa yeye pamoja na mali yake, wote wakazama katika ardhi. Allah yeye si muhitaji, akitaka jambo kun fayakunu. Mali ya nini? Yeye ndio mhitaji wa mali. Kwa hiyo akazamishwa nayo. Watu wajifunze, jeuri ya mtu kuwa na mali haina maana. Wewe ni Mola ndio aliyekumiliki, aliyekuumba, yeye ndio mamlaka na wewe, sio mali uliyokuwa nayo. Wailun likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malan wa addada yahsabu anna malahu akhlada kalla la yunbadhanna fil hutama. Hakuna, ndio mwisho wake huu. Maana mara nyingi mtu akiwa na neema aina hiyo, baada ya kuwa mutawadhi akashukuria neema ile, anakuwa na jeuri na kiburi kwa wengine, kwa sababu yeye anaona kwa nini mimi na mali na afya nzuri, kwa nini? Anajisahau. Karun ameangamizwa yeye na mali yake. Fama kana lahu min fi'atin yansurunahu wama kana minal muntasirina, hapakuwa tena na jeshi la kumnusuru, hapakuwa tena ambalo alitegemea, wala yeye mwenyewe hakuweza kujinusuru. Ndugu zangu, tuisome historia, tusidanganyike na ulimwengu tuliokuwa nao hivi sasa. Kwa afya, mali, nguvu uliokuwa nayo ukamuonea mwingine kwa sababu hiyo, usidanganyike kwa jambo hilo, muogope Allah tabaraka wa taala. Sasa halafu utaondoka. Tukiweza kuzishukuru neema za Mola aliyotupa, ikiwa ni mali, elimu, cheo, neema itabakia kwetu na tutaienjoy na tutakufa kwa Allah ameturidhia. Kinyume chake Allah tutondoshea, tutapata ghadhabu za Allah, idhilali na unyonge vitatuandama, na hii ni hasara na mwisho mbaya kwa mwanadamu. Hadhihi tadhkira, ndugu zangu, huu ni ukumbusho. Faman shaa, anayetaka, ana binafsi, mimi kama mimi, la astati'u walan astati'u an ukallifahu bihadhihi alwasiya alghaliya thamina, siwezi kulazimisha kwamba lazima, lakini kama umetambua na wewe ni kiumbe umeumbwa, una mamlaka, wakati wote utaondoka katika ardhi, utakwenda mbele ya Mola, bas ittakhadha ila rabbihi maaba, jitengenezee njia ya salama kurejea kwa Mola wako mtukufu aliyekuumba. Qala alayhi salatu wasalam, man salla alayya salatan salla Allahu alayhi ashra. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa namir a'daka a'da اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت ولي ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.